Come back to Checkpoint. I am Robinson Okenye. President William Ruto has moved to rekindle his ties with the restive Mount Kenya region as he seeks to diminish the influence of his former deputy Rigathi Gachagua, who has been on an overdrive to politically poison the region against the ruling Kenya Kwanza administration. The president today began a 3-day development tour of Nyeri County, taking the war to Gachagua's doorstep. Jeff Kirui with the story.
As the August 2027 general election draws closer, President William Ruto is gradually retracing his steps in the Mount Kenya region. Speaking during a church service at ACK St. Paul's Church, Kariki in Othaya, Nyeri County, the president took a swipe seemingly directed at former Deputy Rigathi Gachagua, who has been at the center of an onslaught against President Ruto's administration.
Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele kelele, ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi ingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja.
Mwai Kibaki taught us that a leader is not about the noise you make, and it's not about how many people you harass. It's not about show off. It's about impacting lives and changing the well-being of the people.
And even though President William Ruto has been on a charm offensive of the traditional ODM strongholds, the head of state appears keen to bolster his chances by tracing back his steps to the popular Mount Kenya vote.
Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha, tuko na maagano na nyinyi. Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027.
The church service also brought on board Nyeri County Governor Mutahi Kahiga, who in the past has not shied away to throw jabs at the Kenya Kwanza administration while appearing to lean to the opposition by association.
Mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi, mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais, unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi.
So I urge you, my people, people from Kenya, people from Nyeri particularly, let us be wise in terms of leadership. We will develop Kenya because we will vote for a president and we will vote again for the same president and vote again. That is the way that nations develop. It's not about Kenya, it's about the world and the way the world develops.
And even as the opposition leaders from the Mount Kenya region decry what they term as being marginalized by the Ruto regime, the president has committed to initiate new projects and complete pending ones, including the 600-kilometer Mau Mau Road.
Hakuna kitu anasema, sababu ile vitu watu wa Othaya waliahidiwa na His Excellency zote zinaendelea.
Na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura?
Jeff Kirui, KTN.
Leaders drawn from the united opposition have continued their condemnation on